Yesu. Kalabrgaske pelida bahanto seke teli meske pedia. Elizabeti, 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 Elizabeti. Natakasa jina lake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ukaonekane Bwana na mkono wako ulio mkuu ukae juu yake sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
mimi Elizabeti,
mimi Elizabeth,
kwa nafsi na kwa jina
kwa nafsi na kwa jina,
ninakiri leo,
ninakiri leo,
ninaacha njia zote mbaya,
ninaacha njia zote mbaya,
ninaacha maagano yote ya adui,
ninaacha maagano yote ya adui,
ninajitenga na mikataba yote,
nimejitenga na mikataba yote,
na ninaomba rehema zako.
ninaomba rehema zako,
Ninatubu dhambi zangu zote
ninatubu dhambi zangu zote
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Dhambi za wazazi wangu
Dhambi za wazazi wangu
ninatubu katika jina la Yesu.
ninatubu kwa jina la Yesu.
Unirehemu na unifanye kiumbe kipya sasa.
Unirehemu na unifanye kiumbe kipya sasa,
Uniponye roho yangu na nafsi yangu.
uniponye roho yangu na nafsi yangu,
Unifanye kiumbe kipya kwa damu yako pale msalabani.
unifanye kiumbe kipya katika damu yako pale msalabani.
Mimi Elizabeti
Mimi Yesu,
ninatubu dhambi, makosa na uovu wangu wote.
ninatubu dhambi, makosa na uovu wangu wote.
E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakubali kuwa wewe ni Bwana,
ninakubali wewe ni Bwana,
kuwa wewe ni Bwana na mkombozi wangu.
kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wangu.
Ninakiri kuwa ulikufa na ukafufuka.
Ninakiri kwamba ulikufa na ukafufuka.
Kuanzia leo namkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea e Yesu.
Ninakupokea wewe
Sante, maana nimeokoka. Kuanzia sasa
kuanzia sasa.
mimi ni mwana wa Mungu na shetani hana nguvu tena.
Mimi ni mwana wa Mungu na shetani hana nafasi tena.
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu
nitarudi shule.
nitarudi shule,
Narudi shule.
nirudi shule.
Naishi hatima yangu.
Je,
Naishi kusudi langu.
ninaishi kusudi langu.
Amina.
Amina.
Uko form ngapi?
Form 4.
Haya, weka mkono kwenye kifua. Baba, tunaomba sasa mwenyewe, kaa kimya, nisikilize vizuri. Amini Mungu yuko hapo anakuhudumia sasa hivi, anakutenga na hayo mateso. Uwe mwanamke mzuri, msichana mzuri. Sema amina.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu ninamleta Elizabeth mbele zako, mbele ya kiti cha rehema. Katika jina la Yesu ninasimama kama Musa na Danieli. Ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi wake ambao walitenda uovu, wazazi wake ambao walimuingiza kwenye maagano, wazazi wake ambao walifanya uovu kwa waganga. Hiyo madhabahu iliyomshikilia Elizabeti, hiyo madhabahu inayonena kuwa hatasoma, hiyo madhabahu inayosema hatamaliza shule, hiyo madhabahu ambayo inapandikiza tabia za ugomvi, tabia za vita, tabia za uharibifu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya uovu wote katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu sasa, kila agano la giza aliloingizwa, kila agano la giza aliloingizwa, kila mikataba ya giza iliyomnasa kwenye hiyo madhabahu ya kiganga, kwenye hiyo madhabahu ya kiganga. Ewe madhabahu ya kiganga uliyemshikilia huyu mtoto, mwachie kuanzia sasa, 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 mwachie kuanzia sasa. Ewe madhabahu, ewe madhabahu ya giza, ewe madhabahu ya giza, ewe madhabahu ya giza, ewe madhabahu ya giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie Eliza, mwachie Eliza, mwachie Eliza, namtoa kwenye hilo madhabahu, vunjika kuanzia sasa. Majini na mapepo mliopandikiza ili kufuatilia maisha yake, kuharibu tabia yake, ewe jini uliyepandwa, ninakuamuru ondoka, ninakuamuru ondoka, ninakuamuru ondoka, ninakuamuru ondoka, ninakuamuru ondoka, kwenye tumbo ondoka, kwenye tumbo ondoka, uliyekaa kwenye tumbo, ninaamuru ondoka. Hilo agano, hilo agano, Hilo agano, hilo agano, agano la kichawi, navunja hilo agano, navunja hilo agano. Vunjika kuanzia sasa, vunjika kuanzia sasa. Moto na damu Yesu, moto na damu Yesu. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia hatima yake, achia maisha yake. Kila madhabahu, madhabahu ya kiganga inayotaka awe mganga, inayotaka kuharibu maisha yake, inayotaka kuharibu elimu yake, ninaamuru kwa jina la Yesu, teketea kuanzia sasa. Moto ushuke, moto ushuke, nguvu ya Mungu ishuke juu yake, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke. Mwachie Eliza, ewe nguvu ya giza uliyemshika, ninakuamuru toka, mwachie. Come out. Mwachie Eliza, come out. Roho zilizotumwa na waganga kwenye madhabahu za giza, come out, toka, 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 toka. Every initiation, I break it, I break it, I break it in the name of Jesus. Serpent generation, die in Jesus' name. Come out. Mwachie. Come out. Hiyo nguvu ya giza iliyokaa ndani yake, ondoka, ondoka, ondoka. Hamna uhalali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake. Achia elimu, achia elimu, achia elimu, achia elimu. Hiyo roho ya giza inayomfuatilia, inayozuia elimu yake, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu kuteketeze ewe roho ya giza, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo, utosi hadi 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 unyayo, kwa jina la Yesu. Power of the Holy Ghost. Ndio lebelekatabasite lebekoli mahando rakata, achia hatima yake, hatima yake, mnaofuatilia hatima yake kwenye kifua, na ng'oa kila pando kwenye mwili wake, na ng'oa kila agano, na haribu kila mikataba, ninateketeza kwa moto hiyo madhabahu ya kiganga inayodai haki kwa jina la Yesu. Leberiga mande lebe koske belida jandele mokose melemo sia keteli pariga balagando leboske belida bahando. Mwachie nafsi yake, mwachie vyote mlivyokamata, roho yake, achia roho yake, achia roho yake, achia roho yake kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out in Jesus' name. Come out, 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 come out. Rika mande ribo sia mande rebo sikatalade. Power of the Holy Ghost. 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 Mwachie aende Elizabeth. Inatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yuko huru kuanzia sasa. Hakuna nguvu itakayomzuia katika jina la Yesu. Kuanzia sasa yuko huru. Yuko huru na madhabahu za kiganga. Na wapiga upofu kuanzia leo. Hayo majoka na yang'oa macho. Hayo majoka na yaponda ponda. Na yaharibu jina la Yesu. Name of Jesus. Awe huru kuanzia leo. In the name of Jesus. Kariga magande moze deli bergoske belida. Kadala rabaragada basakatala baragadaba. Rimande rebo shanda la bakora gadeli beragoske. Kele bergazeli monde rebo shanda la bakor. Kala baragadeli mergozeli mando robo shankatala bando. Raboko sakatala bakora mosia talade. Karimandeli bergose bele mande rabo sia talade. In the name of Jesus. Namrudisha shule katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyomtoa shule na itoa ing'oke kwenye njia zake katika jina la Yesu. Namrudisha shule, namrudisha shule, namrudisha shule, namrudisha shule, namrudisha shule kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naongea na utawala wa shule, malango ya masaa Wapige simu kwa mzazi wake, wamuombe kurudi shule kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, tuma malaika wako akaseme na huyo kiongozi wa hiyo shule, Ariga Mande Libera Goske Belida Bahando, apigiwe simu kurudishwa shule katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kila tabia ya uharibifu na ing'oa ndani yake, na ng'oa ndani yake, na ng'oa ndani yake, natakasa moyo wake. Kila pando kwenye moyo naling'oa hilo pando, uharibifu wa moyo uliotamkwa kwenye madhabahu ya giza, hayo maneno mliotamka mkaweka mipaka kuwa hataenda mahali, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, nafuta hayo maneno, nafuta hizo laana za kuwa hatafanikiwa, hizo laana zifutike kwa damu ya Yesu, in Jesus name. Kalaboria mandelebe kola basika mahande radiko palagando mose libe laga shedi, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, amen. Unajisikiaje?
Sio vizuri.
Ulikuwa unahisi nini wakati wa maombi?
Sio kitu ya muhimu.
Kichwa kinakuuma?
Ndio.
Unaotaga ndoto gani?
Kawaida.
Ndio nataka unitajie hizo za kawaida. Ndoto gani huwa unaota? Eh?
Tunatoka tupo na marafiki zetu tuko shuleni.
Mnafanya nini? Mnafanya nini shuleni huko?
Tunakuwa kule siku bidhaa yote ndio tulikuwa wanafunzi wengi. Maeneo kule shuleni kulikuwa kuna nikawa nimeota yani kulitokea vijiko vikubwa ukaanza kukimbia. Tena kuna siku tena nilikuwa naota yani tulikuwa tunacheza, unajua tunacheza sehemu ile tupo watu wengi, alafu baadaye nikashangaa nimebaki peke yangu, alafu baadaye nikaota yani kama simba sijui chui yule akaja, yani kama nikapiga kelele, nikaamka usiku. Basi ndio nilivyokuwa abe
Mwae kuota nyoka?
ni sawa.
Anafanya nini huyo nyoka?
Leo nyoka mkubwa akawa anatufukuzia, basi ndio nilichokuwa nimeona.
Umewahi kuota marehemu?
Marehemu hapana,
Mtu aliyekufa hujawahi kuota?
sijawahi.
Sawa. Baba, asante kwa ajili ya Elizabeth katika jina la Yesu. Kila roho inayofuatilia kuanzia leo naweka ukuta wa moto katika jina la Yesu. Hawatampata kuanzia leo. Wateketezwe, waharibiwe katika jina la Yesu. Nafungua milango ya elimu, hata baki mpweke katika jina la Yesu. Nafungua kibali mashuleni, kibali shuleni, kibali kwa watu kwa jina la Yesu, kibali cha Mungu. Natakasa ufahamu wake kuanzia leo, natakasa ufahamu wake kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya kikuhani naamuru kuanzia leo kila tabia mbaya hazitakuwa sehemu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ufahamu ufunguke, kichwa chake kiwe huru katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Nakata kamba kwenye ufahamu wake, kamba za kizuizi, kamba za tabia mbaya, kamba zozote zilizopandwa na adui hazitakuwa sehemu ya maisha yake, zinakatika kuanzia sasa kwa damu Yesu. Namtakasa awe mtoto mpya katika jina la Yesu Kristo. Ameokoka, na kuanzia leo adui huna uhalali tena katika jina la Yesu, amen. Kichwa kimeacha
Sio kuzidi,
eh?
sio sana.
Kadabarando lebo sika paradia. Baba, asante, nafunika kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Roho ya kisasi isipate nafasi tena kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Roho ya kisasi isipate nafasi tena juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Lepergando besika paladia araba shanda labakuri, arudi shuleni kabla ya muda Mapema iwezekanavyo katika jina la Yesu. Simu ikapigwe, aitwe katika jina la Yesu. Nguvu zinazomfuatilia na zipiga upofu na zing'oa na ziteketeza kwa moto katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na hiyo madhabahu ivunjike vunjike, madhabahu ya kiganga katika jina la Yesu. Amen. Usije ukajaribu kwenda kwa waganga. Haya, unaamini uko sawa sasa?
Ndiyo.
Haya, utaona mambo yako yanaanza kwenda sawa. Sawa eh?
Sawa.
Amini, usimchukie baba yako.
Sawa.
Unahitaji kumsamehe. Sawa eh? Maandiko yanasema Mungu husamehe wale wanaosamehe. Kwa hiyo hakikisha unasamehe kwa sababu yeye ni mwanadamu, anafanya makosa pia. So msamehe ili pia Mungu na wewe ukitenda makosa akusamehe. Umenielewa?
Ndiyo.